Guys, welcome back again to Cyntah's Corner. It's yet another video, guys. Make sure you subscribe, like this video and turn on the notification bell for more videos. Wacha tuingie kwa video, and this is hizi ni break.
We ndo huyo hapo mrembo wewe TRUPHENA MUTHONI mwenyewe from Nyeri County. Eish, maajabu.
News, guys. By the way, there is this girl, a 22-year-old girl from Nyeri County, and huyu msichana anataka ku break the Guinness World Record ya yani kujaribu kuhug mti for 72 good hours. And nataka mnote hivi, this is not the first time anafanya hivi. Amesema that ashaijaribu for 48 good hours and akafaulu.
Machaji na manyonyo hii. Sijui kama mmesikia kuhusu huyu kwela anaitwa TRUPHENA. Huyu kwela ana hug msolombo jo. Usikie huyu kwela amenyeshewa akiwa chini ya msolombo hadi akawet. Sasa huyu kwela anagongewa. Chali yake amepata freedom jo. So huyu chali yake akona freedom. Manze mimi ningependa kuwa na dem kaa huyo jo.
So this time round ameongeza, sasa anataka kuifanya for 72 hours. And kumbuka hizo ni 3 days, hizo ni siku 3. So najua kuna mtu atajiuliza, huyu mtu anaenda loo, mtu anaenda wapi, anakula, analala? Hapana. No eating, no drinking water, no resting, like no sitting down, no sleeping. Usiku ikifika ako pale, na unajua ako pale kwa like hapo kwa ofisi ya governor hapo ndani, and mnajua security iko pale, so hawezi fanya anything. Nimeona watu kwa comments wengine wanasema that, oh, huyu analetewa chakula usiku, acheni kutupima, mtu hawezi kosa kwenda short call, long call ama hata kupumzika. Wengine wanasema that, oh, amewekewa nini ya joto, sijui inaitwaje, ya joto hapo chini. For sure hakuna kitu kama ile, kwa ukijaribu kuangalia hata mahali amesimama, there is any nothing, nothing, nothing at all. Watu wenye unaona huko kando ni watu wamekuja kushangaa, watu wako pale, watu wameshangaa, watu wanashindwa, ah, how can this happen? How can this happen bana? Hugging a tree for 72, we maajabu, maajabu, maajabu. Watu wanakuja tu kushuhudia. Hiyo ni sinema ya free. Ukitaka hata toka kwenye huko, kimbia Nyeri, enda ona TRUPHENA MUTHONI mwenyewe, 22 years old. Ah, hiyo ni maajabu. Mi hata kwenye venye mi, by the way, I thought ati usiku ikifika anaenda kulala. Wait until saa yenye ati amesema akunywi, akuli na hakuna kwenda short call or long call, ako tu pale. Hizi ni maajabu bwana. Watu wamereact, watu already washaanza kufanya challenge and yo guys, hamwezi fika mahali huyu msichana amefika. Unajua kuna madoo, kuna madoo. Yeah. Kenya, yani Kenya tu ni ile tu nchi tu utataka tu kukua pale cause vitu zina happen and uko like hapana, hii ni ndoto hii. Hii ni ndoto. Eish. Yaani watu wamejaa pale. By the way, kulinyesha sana sana sana, ile mvua ile mzito, si ati mvua tu inanyesha tu naacha. Heavy rains Nyeri, and that girl alikuwa bado kwa ile mti. Na I can assure you guys, kimbia TikTok, kuna hizo videos zina trend and kuna huyu mtu hiyo time kulikuwa kunanyesha, watu wengine walikuwa nadhani the girl ataogopa mvua, but kuna watu walipip tu wakamchukua video akiwa kwa ile mti. Kukinyesha hivyo kulikuwa kunanyesha na bado alikuwa amehug ile mti pale, yani ako tu focused. I wish tungekuwa tu focused hivyo na kulinda mazingira yetu and all that. Yani mtu asione tu anahug mti tu adhani it's all about hugging a tree. There is a message yenye anatuma through hugging that tree. Eh? Lakini eish, hata mi mwenyewe najiuliza how can it happen? Siku 3 mtu aendi choo kwani hakuna kususu na hata ukose kukula lazima tu utafeel kwenda short call, hata kama haitakuwa ile mingi. Ana manage hizi vitu zote bwana, but unaambiangwa like practice makes perfect.
The fact that me I thought hata hii ni mara yake ya kwanza, but the fact that amesema alishawahi jaribu na by the way amekuwa akitrain all this time, amekuwa akitrain, so si kitu ati amekuja tu kujaribu. Amekuwa akifanya mazoezi, ni kama tu mtu wa ball vile watu wanaanzanga kupractice mambo na kukimbia nini nini, time ikifika nayo nayo. That's how TRUPHENA amekuwa akifanya bwana. Na Wakenya wanatakanga tu kushuhudia, hadi watu wanataka tu wa stream live wakimuona pale. So unajua Wakenya wanatakanga hizi vitu like zile vitu tu zimekuwa exaggerated, zile vitu zimepita mipaka, hapo ndo Wakenya utawapata wamejazana. We mimi hata siwezi jaribu for hata wacheni tu nisiwadanganye, hata 30 minutes hata ni mingi. Usimama kwanza miguu, mgongo hapa tu kwa kiuno, si utachoka tu na dakika 5. Hey, yenyewe practice makes perfect bwana. Wewe mwenyewe enda ujaribu uone, utaketi chini hata kabla 30 minutes zimeisha. Yo. Yo. Hii ni maajabu bwana. Ha? Na wale watu, yani kuna watu tu wanaongea vibaya, but anyway, I don't have to mention vitu zingine kama hizo. But let's celebrate that young hero. She's a hero, she's a hero. She's a hero. Ukijaribu kuangalia venye watu wamejazana pale, wengine wana record and everything and all that. Utaamini, ndio utaamini that kweli kitu ni kweli. TRUPHENA, TRUPHENA, umevunja rekodi. By the way, amesema that kuna country walikuwa waende. Ni gani? Oh my God, nimesahau. But juu ya sijui unfairness of sijui what what, yeye alidecide ataifanyia hapa Kenya. Ndio maana akaenda kwa maofisi za governor wa kwao huko Nyeri akafanyia pale. Anashinda hiyo baridi yote, but this huyu msichana yani ako tu amejitolea, ameamua. Una imagine zile nguo amevaa na kama analala nazo pale, haogopi kwa mgonjwa ya hiyo baridi. Alafu pia unajua mtu akinyeshewa ni rahisi sana kukuwa mgonjwa, bado the girl anang'ang'ana. Aisha, sha, sha, sha. He, he, he. Kama wewe hujaona hiyo video umebaki nyuma, kimbia sana, tafuta the video, tafuta the video bwana, tafuta hiyo video ujionee mwenyewe. Na kama bado hujasubscribe, make sure you subscribe, make sure you like the video, share pia ifikie watu wengine, ndio pia watu waachange kuona ati vitu zingine haziwezi happen. Vitu zingine ni possible as long as you are focused, as long as you know what you want, as long as kuna ile message unataka kupass through hiyo kitu unafanya, kila kitu ni possible. Na hata miaka inakuja, hata next year tunataka kuona more TRUPHENAs. She's young bwana, 22 years. Hiyo akili alito. Anyways, that is it guys. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Let's meet on our next video. Bye bye. TRUPHENA, eish, maajabu.